Kila unapojikuta kwenye maisha umekwama, na ukijaribu kutafuta kinachokukwamisha ni nini ukioni. There are four things. Kuna vitu vinne ambavyo vinaweza kuwa ni sababu ama ni chanzo. So you have to find yourself, where are you located? Number one, kitu cha kwanza kinaweza kuwa ni chanzo cha wewe kuwa hapo ulipo, my friend, ni kitu kinachokiitwa kupungukiwa ama kukosa neema. Nitafundisha Nairobi hilo somo. Mungu aliniambia nisiseme leo, lakini nataka nikuonyeshe highlight kwamba kuna uwezekana kabisa kihuduma usio unaenda mahali kwa sababu you have shortage of what we call grace. There is a general grace, but there is a specific grace. Kuna neema ya jumla. Kila mtu anaweza akawa na neema, lakini kuna watu unaona Bikira Maria anaambiwa umepata neema. Kuna mabikira kama wewe, lakini wewe kwako neema imefunuliwa. My friend, ukiona watu huduma zao zimetanuka, wanaenda vizuri, wana maisha yao, ukiwatazama hata afya zao zinaonyesha amani. Nisikilize, is what we call grace. Mkiangalia sana, mtu asipungukie neema ya Mungu. Can you see that? Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. That means if you become in a shortage of what we call grace, utakuwa kwenye uchungu, maisha ya mateso, huduma ya mateso. Hivi hujawahi ona watu ambao hawaombi kama wewe lakini wanapiga hatua kuliko wewe? Hujaona watu ambao hawafungi kama wewe lakini kuna mahali wanaenda? Sasa si wote wanatumia nguvu za giza. Kuna watu kuna kitu wamekijua ama kuna kitu kimefunuliwa kwao kinachoitwa neema. Mungu ameniambia hili somo nikalifundishe katika mji wa Nairobi. Kwa hiyo natamani sana watu wote ambao wananisikiliza saa hii, unaweza ukasubscribe kwenye YouTube account yetu. I'll teach about from grass to grace. Yaani yuko Mungu ambaye, my friend, umepauka, anaweza kufanya ung'ae kama neema yake. Ndugu zangu, inawezekana kabisa. Najua yamkini wewe ni chokoraa. Wewe sio wa kwanza kwenye Biblia. Mungu alimtokea mtu anaitwa nani? Esther. Esther alikuwa ni sawa na chokoraa. Alikuwa ni sawa na mtu ambaye hana baba wala mama, hana maisha. Lakini Mungu alimsababisha Esther kwa neema, by grace. Neema ni kama mafuta yanayolainisha watu, yanayolainisha kitu. Kama kwenye gari, wale wanaofahamu vyuma, vyuma vinapoanza kusagana wanasema tukaongeze grease, wanaweka grease. Neema. Neema iko juu, iko juu ya kila kitu. So kuna watu wengi ambao mnakwama kwenye maisha, huduma zenu zimekwama, ndoa zenu zimekwama, lakini kilichokusumbua ama kinachokutesa kwa kweli, you have shortage of what we call grace. Neema iangalie umetoka wapi. Neema iangalie una cheo gani. Neema iangalie kabila lako. Neema iangalie unaongea Kiswahili au Kiingereza. Kuna watu wa Kiswahili hichi hichi walihubiri dunia nzima. Neema iangalie vyeti ulivyo navyo. Kuna watu wako kwenye nafasi ambazo kwa kweli hata vyeti ukiwauliza wakupe hawana, lakini kilichowaweka kwenye hizo nafasi is what we call grace. So kuna watu wengi ambao wanapita mahali pagumu, yani wamekwama kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wamepungukiwa na kitu kinachoitwa neema. I will teach in Nairobi from grass to grace. Kutoka kwenye majani. Mungu anayeweza kutoa mahali ambapo hapaeleweki. Hakuna mtu anayeweza yani hata ukimwambia mtu hesabu iliwezekanaje wezekanaje, hawezi kukueleza, hawezi kuelewa, lakini kilichokutoa hapo ni neema. Ndipo nitakufundisha popote penye neema pana kibali. Hakuna mtu mwenye neema ambaye hana kibali. Popote penye neema pana maarifa, kwa sababu kazi mojawapo ya neema ni kufundisha. Biblia inasema nayo neema ya Mungu imefunuliwa, nayo yatufundisha. Na hebu naomba unisikilize. Kwenye ufalme wa Mungu, 99% ya vitu tunavipokea kwa Mungu tunavipokea kwa kupitia maarifa, is through knowledge. Na ndio maana Yesu alipokuwa anaenda mbinguni alisema mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, let them enter in the class of learning. Sasa watu wengi kujifunza hawataki, lakini wanataka upako. Sasa moja kati ya kazi ya neema ya Mungu ikiwa kwenye maisha yako, neema huwa inakupa kujua, neema inakupa kufahamu, neema inakufundisha, inakufundisha kazi, inakufundisha biashara. Kuna watu hawajasoma IT kabisa, lakini nataka nikwambie ukiwapa PC wanajua kila kitu. Hata ukimlinganisha na mtu wa IT hapa pembeni, anasema imewezekanaje? Kwa sababu grace.
When the grace of the Lord rests upon a person, huyo mtu ghafla maisha yake yanabadilika. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao kwa kweli mmekwama kwa sababu you are in a shortage of what we call grace.